Tembelea hospitali.
Tembelea hospitali.
Tembelea hospitali ukaone unyonge na udhalili wa mwanadamu.
Tembelea hospitali ukaone unyonge na udhalili wa mwanadamu.
Ukaone jinsi miili yetu iliyojaa nguvu leo inavyoweza kusalishwa na maumivu.
Ukaone jinsi miili yetu iliyojaa nguvu leo inavyoweza kusalishwa na maumivu.
Hata wale waliokuwa na mamlaka leo wanalala vitandani wakiomba msaada wa kugeuzwa upande wa pili.
Hata wale waliokuwa na mamlaka leo wanalala vitandani wakiomba msaada wa kugeuzwa upande wa pili.
Tembelea hospitali ukaione thamani ya pumzi unayoivuta bure.
Tembelea hospitali ukaione thamani ya pumzi unayoivuta bure.
Utawaona ndugu zetu wanaolipia mamilioni ya pesa ili tu mashine iwasaidie kupata hewa, hewa ambayo wewe unaipata ukiwa umelala au unatembea.
Utawaona ndugu zetu wanaolipia mamilioni ya pesa ili tu mashine iwasaidie kupata hewa, hewa ambayo wewe unaipata ukiwa umelala au unatembea.
Utajifunza kuwa uhai si haki yako, bali ni neema tu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Utajifunza kuwa uhai si haki yako, bali ni neema tu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tembelea hospitali ukaone ukomo wa elimu, vyeo pamoja na madaraka katika korido za wodini.
Tembelea hospitali ukaone ukomo wa elimu, vyeo pamoja na madaraka katika korido za wodini.
Hakuna profesa wala fundi, hakuna bosi wala kibarua, wote wamevalishwa mavazi yanayofanana wakisubiri kudra za Muumba na mikono ya matabibu.
Hakuna profesa wala fundi, hakuna bosi wala kibarua, wote wamevalishwa mavazi yanayofanana wakisubiri kudra za Muumba na mikono ya matabibu.
Hapo ndipo utajua kuwa cheo ni dhamana, lakini afya ni utajiri mkuu.
Hapo ndipo utajua kuwa cheo ni dhamana, lakini afya ni utajiri.
Tembelea hospitali ukajifunze maana ya uvumilivu na tumaini.
Tembelea hospitali ukajifunze maana ya uvumilivu na tumaini.
Ukawaone wale ambao wamekaa wodini kwa miezi kadhaa wakitabasamu kwa kila hatua ndogo ya nafuu wanayoipata.
Ukawaone wale ambao wamekaa wodini kwa miezi kadhaa wakitabasamu kwa kila hatua ndogo ya nafuu wanayoipata.
Utajifunza kuacha kulalamika kuhusu chakula usichokipenda au hata nguo usizozitaka, maana kuna mtu anaomba tu aweze kupata tone moja la maji, aweze kumeza tone la maji bila ya maumivu.
Utajifunza kuacha kulalamika kuhusu chakula usichokipenda au hata nguo usizozitaka, maana kuna mtu anaomba tu aweze kupata tone moja la maji, aweze kumeza tone la maji bila ya maumivu.
Tembelea hospitali ukaone upendo wa kweli.
Tembelea hospitali ukaone upendo wa kweli.
Utawaona ndugu wanaokesha bila ya kulala, wakifuta jasho na kuliwaza wagonjwa wao.
Utawaona ndugu wanaokesha bila ya kulala, wakifuta jasho na kuliwaza wagonjwa wao.
Utajifunza kuwa watu ni bora kuliko vitu, na kuwa na mtu wa kukushika mkono wakati wa dhiki ni baraka kubwa isiyo na mfano.
Utajifunza kuwa watu ni bora kuliko vitu, na kuwa na mtu wa kukushika mkono wakati wa dhiki ni baraka kubwa isiyo na mfano.
Tembelea hospitali ukajikumbushe kumshukuru Allah kwa kila kiungo chako kinachofanya kazi katika mwili wako.
Tembelea hospitali ukajikumbushe kumshukuru Allah kwa kila kiungo chako kinachofanya kazi katika mwili wako.
Utawaona waliofungwa bandage, waliopoteza viungo na wale ambao akili zao tayari zimechoka.
Utawaona waliofungwa bandage, waliopoteza viungo na wale ambao akili zao tayari zimechoka.
Utatoka hapo ukiwa na moyo wa shukurani, ukijua kuwa mzima ana matumaini, lakini mgonjwa anahitaji moja tu la kuwa mzima.
Utatoka hapo ukiwa na moyo wa shukurani, ukijua kuwa mzima ana matumaini, lakini mgonjwa anahitaji moja tu la kuwa mzima.
Hebu tembelea hospitali ukajifunze unyenyekevu na kumpenda jirani yako.
Hebu tembelea hospitali ukajifunze unyenyekevu na kumpenda jirani yako.
Maisha ni kama upepo, yanapita kwa haraka na kwa kasi ya ajabu.
Maisha ni kama upepo, yanapita kwa haraka na kwa kasi ya ajabu.
Jitahidi kuacha alama ya wema kila unapopita, ili hata ukidhoofika, kumbukumbu za wema wako ziendelee kuwepo na ziwe dawa kwa waliovunjika mioyo.
Jitahidi kuacha alama ya wema kila unapopita, ili hata ukidhoofika, kumbukumbu za wema wako ziendelee kuwepo na ziwe dawa kwa waliovunjika mioyo.
Tumuombe Allah atujalie afya ya mwili na roho, na atupe mioyo ya huruma kwa wanaoteseka, tukiwakumbuka daima katika dua zetu.
Tumuombe Allah atujalie afya ya mwili na roho, na atupe mioyo ya huruma kwa wanaoteseka, tukiwakumbuka daima katika dua zetu.
Mwenyezi Mungu akutunze na kukulinda kutokana na maradhi.
Mwenyezi Mungu akutunze na kukulinda kutoka.